Tatizo letu kubwa ni hii barabara. Kama hizi mvua hizi masika haijaanza, haijachanganya, lakini barabara hazipitiki. Ajali hapo yamedondoka magari matatu hapo. Ndio maana unaona ile changarawe wamemwaga mwaga pale, wamejitahidi kidogo tu, lakini unaambiwa hii barabara haipitiki kabisa. Na mwisho sasa, yani tumesema ni barabara ya ng'ombe. Maana ng'ombe anakopita hachagui, shida yake apite tu apate nini? Majani. Kwa kweli yani tunachoomba tu ni chonde chonde watusaidie kutengeneza hii barabara. Kanisani ndio hivyo. Mvua ikiwa inanyesha kama hii ni rasharasha imekuja, haijaja mvua kubwa. Hii barabara ina magari mengi, lakini sasa watu wanashindwa kupita. Ukiwa na mgonjwa hauna jinsi ya kusema ni gari utaleta. Barabara haipitiki gari. Yangu ndio hayo tu. Yaani chonde chonde tunachowaomba kweli, kama kuna uwezekano watujengee hii barabara iimarike na magari yapite. Watoto wanaenda shule pia waweze kupita, wawahi kwa wakati.
Ni mkazi wa eneo hili hapa la Kigongoni. Ukweli changamoto barabara tunaipata ni kubwa, kwa sababu kama hivi inavyoonekana ni mbovu, ni mbaya, hata yani kwa usawa usafishaji, yani mambo usafiri inakuwa ni tabu. Kiujumla tulikuwa tunaomba labda serikali au viongozi waangalie barabara hii. Maana miundombinu hapa ni mibovu, kuanzia barabara mpaka maji. Maji yanafika hadi kwenye nyumba za watu. Kipindi cha mvua maji yanaingia mpaka nyumba za watu, yanaharibu kama hivi.
Hii barabara shida yake kubwa ina mashimo, haipitiki wakati wa mvua. Mashimo ni mengi sana. Tumekuwa tukipewa ahadi zaidi ya miaka 5 iliyopita, lakini tunaona kwamba barabara bado haijafanyiwa lolote. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kupambana na hii barabara ili iweze kutengenezwa.
Mhandisi Africano Orota, ni meneja wa TARURA Moshi. Kwa kifupi, barabara ambayo wananchi wanaizungumzia wanaita kwa jina la Katanini, lakini si kwenye mtandao wetu wa barabara inajulikana kama barabara ya Wakasa. Ina urefu wa kilomita 1.37 ambayo kwa mwaka huu wa fedha, kwa maana ya mwaka 2023 2024, tunayo kwenye mpango wetu, na kiuhalisia kazi hiyo imeshapata mkandarasi, amesha saini mkataba na ilitakiwa kuanza, tarehe rasmi ya kwanza ilikuwa ni leo ambayo ni tarehe 17 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tukiangalia kipindi baada ya kusaini mkataba, yule muda wa mobilization, yani mkandarasi ndani ya wiki hizi mbili lazima awe tayari ameshaingia site kwa ajili ya kuanza kazi. Kwa hiyo kiuhalisia barabara hiyo ya Katanini ambayo inajulikana kama barabara ya Wakasa itafanywa matengenezo, tutajenga mitaro ile ya kutolea maji na pia tutaiweka katika kiwango cha changarawe. Ilikuwa ni barabara ya Mabogini kwenda Kae utokee mpaka Chekereni. Barabara hiyo ina urefu wa kilomita 31 na kipande ambacho kina usumbufu sana ni kipande cha kutoka kuanzia Spencon hapa uende mpaka Mabogini, ambayo kiuhalisia barabara hii pia imeshafanyiwa design kwa maana ya kiwango cha lami, na sasa kwa mwaka huu wa fedha tunayo budget kwa ajili ya kuanza matengenezo ya sehemu hii korofi ya kwanza kwa maana ya maeneo ya Spencon. Kazi hiyo kwa maana ya kipande hiki kutokea Spencon imeshatangazwa na tusubiri kupata mkandarasi kwa ajili ya kuondoa ile bottleneck, kwa maana ile sehemu korofi ambayo haipitiki.